Hata kama mtu alikuwa amemshirika ndio kumsalimia tu, unashinda je jambo kwanza, akiitika tu yeye na kasirani inaisha. Amen. Ndio ile nini anakuwa hata mzee anafoka sana kisha jambo kwa akishaitika tu jambo sana sio basi. Kolera ishaisha. Amen. Kama mtu akukuitika maana yake mmepuzika. Adui yako mlamkia akishaitika mambo lishamaliza. Bwana tubariki tena. Ndio kwa maana malaika akamwambia Maria, jambo salamu. Akaitika. Na ujue vyote vile aliongea, mara hakuwa na budi ya kukataa, uliitika salamu. Bwana tubariki tena. Na salamu inakuwa ni mlango ya kujua jinsi utaongea na mtu. Ukimwambia jambo anaanza, unaona tukulamka mzuri, unajua deja huyu nitaanza na hivi. Utaenda na hivi. Kama ukumlamkia unaanza tu hadithi, unarisikia na kujibu bila viendeki. Na unasema bo nakoka kibengo anakuwa hapana. Mwanzo usalimie kwanza. Na ukimsalimia utajua vile utaongea naye. Na ile ni ufunuo moya mnene, ile mbingu inatuonyesha, lakini kwa sababu mara nyingine tunapozia tu vitu tudogo, ila ni funguo mnene katika maisha. Bwana atubariki tena. Nashukuru tena Mungu kwa kunipatia hii kiwango na hii wakati, kwa sababu anatupatia neema ya kutembea na kuwa na nguvu kwa hii wakati ni mzuri zaidi sana. Nashukuru kwanza kwa viongozi kunipatia siku leo, ni neema tena na ni baraka tena. Mubarikiwe kabisa wachungaji wa hifasi. Mungu amebariki tena. Asante, tunashukuru kabisa. Kwa mara nyingine, wakati mwingine mimi naweza nikasema msemo wa kujulisha ndugu zangu, kama mnione wakati mwingine tuko pamoja, ila kamba niko nao mshingo ni kubwa. Maana yake Yesu aliniweka kamba mshingo. Kama unaniona sina hapo, niko nafanya kazi yake. Ndio vile kisi niko. Mimi nilitiwa sio kukaa pa kanisa, ila ni kukaa pale hapana kitu kijenga. Ndio sio ile nilipewa. Ndio kwa maana kama unaniona mimi naenda kuko kitu niko nafanya. Nazunguruka kwa kitu niko nafanya. Ndio vile kisi niko. Kwa kifupi, hata kama unaona sama na posti humu Finland tunafanya kazi mwa fulani, ni mahali ambapo kazi ya Mungu aliniomba nisaidie isimame. Wazungu walikala wakatafuta na wakasema mtafute watu wa kusaidia hii kazi isimame, na ndio nasaidia, nikimaliza natoka. Ndio kazi yangu. Ndio kwa maana mkiniona na hamunioni, mjue tuko pamoja. Na Bwana azidi kunibariki. Na nashukuru kwa sababu maombi yenu ni makubwa kwa kuniombea kutembea mtesa yote na mnyotokai na mchezo hapana. Ni kitu kikubwa zaidi sana. Namshukuru Mungu. Ila namshukuru tena Mungu anipatia nguvu mpaka leo nilifanya 14 jours na niko mzima. Nilijiona leo nitafanya hii maombi, lakini Bwana ameniwezesha. Nilianza na kula matunda, lakini mimi vya sukari hatuwezanaki. Nikasikia tumbo ikauma, nikaacha kula. Lakini Mungu alinifikisha na namshukuru kabisa Mungu. Na haikuwa tu vile nikatala Mungu, Mungu niko nafanya maombi, sipendi kazi tena kuifanya. Nifanye tu maombi yako. Mungu akanitumia tena deliverance mnyuma, nikupaza sauti nikukazana na vyote ni Mungu ndio anafanya. Ndio kwa maana tumtumikie Mungu na Mungu eko na vitu vikubwa juu ya maisha yetu. Bwana atubariki tena. Nashukuru tena Mungu kwa hii wakati, ni wakati ya mzuri. Nilitaka tuzungumzie na kitu kimoja kile Bwana alipenda aseme. Utaweza kuuliza jirani yako, dhambi yako unaitubwaka namna gani? Unaweza kumuuliza jirani yako, kwa sababu dhambi, kuna kutubu dhambi kwa wingi na kutubu dhambi kwa hatua ya moja moja, ama kwa ile tutasema kudetai. Bwana atubariki tena. Tunashindwa kufanikiwa na kubarikiwa wakati mwingine dhambi hatuitubu kwa detail, kutaya dhambi na matendo yake, wala kutaya dhambi moya moya. Na ukienda hata kama unasema tutoke hapa twende kule tutubu, tafika tu kule mnihurumie kutupa dhambi yote. Dhambi yote ya wapi? Bwana tubariki tena. Kwa maana imeandikwa, kumbuka wapi pale ulipoangukia, ukarudilia kwa ile fasi, ukatubu na kutengeneza na kuanza matendo yako ya kwanza, kwa sababu umepoteza mapendo ya kwanza wakati ambapo ulijikwaa ukaanguka. Sasa ile safari yote unaenda pa mbele ulishapoteza, inakubudi urudie pa ile nafasi. Sasa leo kama tunajikwaa mara 10, ila tunasema tu Mungu ahurumie dhambi yote nilishawahi kutubu na ile sijawahi kutubu, Mungu anihurumie tu. Bwana tubariki tena. Kuna shida na kuna mambo makubwa yanayojificha ndani ya dhambi.
Zambi ni alama ambayo ilisimama kwetu nguvu sana, ili kutunyang'anya funguo ya kuingia ufalme wa mbingu ama kupata uzima wa milele. Kuna mafunguo ya kuachana, lakini funguo moja tu ya kuishi uzima wa milele, mojawapo ya kwanza ni kutubu dhambi yako. Ingawa utaamini, ingawa utafanya kitu chote, ila Bwana atakuomba kitu kimoja, uachane na vitu vya zamani na utupe kila kitu. Hiyo ni funguo. Bwana tubariki tena. Kwa hiyo kama unaanza kutubu dhambi yako, usikuwe natubu dhambi kwa kusema natubu dhambi yangu yote. Kama unafika pa kutubu, anza kumwambia dhambi moya moya. Ndio ile wakati mwingine utasikia mtu anasema tutubu dhambi na jina yake, dhambi na jina yake. Kama unaitubu dhambi na jina yake, nguvu inaishaka, kwa sababu kila dhambi ina uwezo ya giza inayoisindikiza na inayofunga na kufanya usiishi vitu vingine. Lakini hatufahamu na hatujui, kuna mapepo mengine na vita ingine inajifunika na tunafifia, tunakuwa watu wasioeleweka kwa sababu dhambi hatukutubu jinsi inastahili. Bwana atubariki tena. Bwana atubariki tena.
Amen.
Nashukuru Mungu tena. Nitaanza kwanza na kile mimi nilionaka, ila kisha nitakwambia kile Biblia inasema. Mlango wa kuingia mbinguni, mara ya kwanza wakati nilitubu dhambi yangu yote, wakafanya deliverance, nilifika na mlango ilikuwa pa Sayuni, ndio pale Mungu alinipeleka. Wakati nilifika pale nikavaa, pa kuingia pale hauwezi kuingia kama hujavala mavazi ya ile fasi, lakini kuvaa ile nguo Mungu akasema hautaingia, rudia kwanza, una kazi ya kufanya. Nilirudia, aliniambia majina tatu na yote kwa Biblia, na ukiniita nitakujibu. Ndio kwa maana kama mtumishi wa Mungu anafanya agano na Mungu, kunakuwa kabitu Mungu anasemaka naye. Hata useme vya je, hata ulani je, kama namuita kwa ile jina, vitu vinabadilika. Na wakati utatubu dhambi yako na kutengeneza sawa, Mungu ataonekana kwa jina yake. Bwana atubariki tena. Kama Mungu ajifunui na haikali kwetu, kwa sababu hatutubu kwa detail, lakini tunatubu kwa wingi, Mungu hawezi onekana. Kwa maana imeandikwa, siku ya mwisho kuna mazambi ile haikutubiwa, ile batu batarudiliwa kwa ile nafasi na batalipizwa kwa kile kitu. Lakini leo tuko nao mkanisa na tuko nafanya nao kazi ya Mungu na tuko naendelea kuishi nao. Bwana tubariki tena. Kuna siri kubwa. Kitu cha pili nilionaka tena, naenda Sayuni tena, naona Sayuni, ila mlango haukukua karibu na Sayuni, ulikuwa mbali, palikuwa malaika mwenye kusimama. Siri ilikuwa pale ni kutubu dhambi yako. Ndio siri ya pili niliona. Nafika mlango ni kufika unaingia, lakini malaika mwenye kusimama. Kama huyatubu au yaingia, au yatubu au yaingia, au yatubu au yaingia. Nikasema hakuna shida, mimi nitatubu tu. Niliingia nafika mpaka ndani narudishwa. Ningeenda, sijui kama leo Mungu na mimi. Bwana tubariki tena. Kama hamna na mimi. Lakini Mungu alinirudisha na mimi namwambia nilitafuta kuingia wakati nitubu dhambi yangu, ila usiniache nikabakia hapa pembeni kwa sababu niliona mlango na nilikusikia. Bwana tubariki tena. Niko naona watu vile gisi beko naenda, nasema na mimi niende kule. Mimi ananiambia rudia. Hii tenue na vale na chana vale, wewe unaliki kazi. Bwana tubariki tena. Mtasomea kitabu cha Mezali. Mezali chapitre 28. Mezali chapitre 28 verset 13. Mezali sura yake ya 28 mstari wake wa 13. Inasema nini? Mezali kwa wale anapata kwa Kiswahili anaweza akasoma. Inasema je? Mezali, Proverbs kwa Kiingereza, kwa Kifaransa Proverbe 28:13, 28:13 kwangu akasema hivi. Mezali 28:13 akasema hivi. Asema toa vazi lake aliye zamani kwa mgeni na kumshika kama arubuni kwa mwanamke mgeni. Bwana atubariki tena.
Amen.
Ninasoma tena Proverbe chapitre 20. Proverbe chapitre 20, tutasoma hapo verset 17, anasema nini? 17 akasema hivi: chakula cha udanganyifu ni kitamu kwa mtu, lakini nyuma kinywa chake kitajazwa mawe madogo. Bwana atubariki tena. Asema chakula cha mtu mdanganyifu ni kitamu zaidi, lakini nyuma yake kinajazwa majiwe kidogo kidogo. Kama mezani alikuwa naongea, utatoa lile vazi la yule mwanamke mgeni, na ukilitoa na unakuwa na kinywa cha udanganyifu, ujue hautakuwa na amani ndani ya maisha yako, ndani ya kinywa yako na ndani ya maisha yako mtajaa majiwe kidogo kidogo, itakushindisha kuongea na kusema vitu vikubwa ndani ya maisha yako. Mezali alikuwa nataka kutuambia kinywa chetu ili kisifungwe. Juu ya nini alisema majiwe kidogo kidogo? Usipotubu mazambi yako ni alama ya jiwe inayokaa ndani ya kinywa chako. Kadiri ya wingi ya zambi yako, ya uwerevu wako, ndiyo kadiri ya wingi wa tumajiwe tuko mkinywa. Bwana tubariki tena. Kwa kuongea hauwezi ukatutambua kama uko nato, lakini wakati wa shida utatambua majiwe iko mkinywa. Mungu atuwezeshe tena. Njoo kwa maana ukiwa na tubu unaondoa kila jiwe lililo ndani ya kinywa yako, ili isikue nguvu na uzito kwenye maisha yako. Lakini ole wako ile jiwe ikiwa moto, utashindwa kufanikiwa kwa sababu ulimi hautakuwa na amani. Njoo kwa maana mu maisha unatakiwa uwe mtu wa kusema kile unajua na kufanya kile unajua. Hata Biblia kwa kuhubiri, hubiria pale unajua na kile unasikia. Kuimba, imba kile unajua na kile unasikia. Bwana tubariki tena. Kama au kukipokea au kijui au kukiishi, usiwe mdanganyifu, kwa sababu kuna wakati ulimi utashinda kulamuka na utashindwa kuongea. Nilikuwa nasema mlango wa kuingia ufalme wa mbingu wa kwanza ni mojawapo ni kutubu, ila maneno yangu ni ya kusema Bwana anapenda utubu zambi yake na jina yake, zambi moya moya, ili Mungu akuwezeshe na kuingia. Bwana tubariki tena. Nitasema kitu kimoja.
Nasema hivi: Nilikuacha kwa muda mfupi tu, kwa huruma nyingi.
Hapana. Isaya 55 7.
Waovu na waache njia zao mbaya, watu wabaya waachane na mawazo yao mabaya.
Jeremiah 4:14 anasema nini? Sura yake ya 4 mstari wake wa 14 anasema nini?
Yeremia 4:14 nasema hivi: Yerusalemu, yasafishe maovu moyoni mwako ili upate kuokolewa. Mpaka lini utaendelea kuwaza maovu? Kenzi.
Ishia tu hapo. Ase mtu mubaya aache njia yake mbaya. Siseme juu ya avantage yangu. Mimi na mimi niko na mambo ya kurandi konti kwa Mungu. Niko na vita hapa, hapana mimi niko nani? Hapa lake titre pa kutubu. Hapa lake nini paneka kushuka kutengeneza juu uone ile mlango. Wakati itakuwa pale tanzo jikuta ulikuwa na ubiri sana, lakini watu washanyanyuliwa, ndio pale tutageuza mahubiri. Hapana. Bale balienda, hakuna ule alipotea, si ndio tulishabakia hapa. Kutakuwa mahubiri itabadilika ile wakati na watu washanyanyuliwa, kwa sababu Yerusalemu akwamua kutengeneza na kusafisha moyo wake. Tusafishe mioyo yetu. Ndio ile nilisema tubu zambi, kila zambi yote iweke wazi. Kama mzee anasema no, mtoto yangu mkuu hapa ni tubu mie antokani kwa mtenda zambi. Hapana, mwanze kucheka, angalia tu mzee anakuwa mkutubu tu, angalia anatuona je, pasi watoto. Ah ah. Ah ah. Haoni watoto, anaona Mungu. Bwana tubariki tena.
Mama anaanza kusema makosa yake, anaona Mungu katikati yenu, anasafisha mioyo yake. Juu ya nini? Kuna kitu kile kunatafuta. Tuache zambi moya moya, tuitupe mbali, tuitoshe, tuiondoe. Nakwambia sikukuita hiyo tubu kwangu, lakini ndio katubu kwa ule unaona hapa nitatubu. Bwana tubariki tena. Na usafishe moyo wako, kwa sababu ile mlango iko nguvu kuingia, iko nguvu kuingia, haina tu mchezo. Na zambi inakuwa katamu, ile walisema mdanganyifu, kinywa chake kinakuwa kitamu, lakini mwisho wake unabakia majiwe. Zambi inakuwa utamu, inaweza vile zambi mbaya, yote ni mzuri, lakini mwisho wake ndio shida. Bwana tubariki tena. Chuki, majivuno, kila kitu yote ni magumu, ila tu wakati moya safisha moyo wako. Mtu mubaya ache njia yake mbaya, amrudie Mungu. Imba, tafuta Mungu. Kama bale benkuwa mugiza bakikuona hauna mugiza bila uko nafanya, beko na regretter, beko nasema huyu mtu huyu eko na opportunity ya kutubu, kutengeneza tu mambo twake, sisi hatuna. Beko na kamba batatoka moje, batahama moje, biko nguvu, tutengeneze tuone Bwana, ili Mungu atuwezeshe. Naenda kwa haraka ili Mungu atuwezeshe. Batusomee kwa kitabu cha mwisho, Mezali chapitre 21 verset 16, anasema je? Ndo sasa usikie ule mtu mwenye hataweza kutubu na kutengeneza njia yake.
21 verset
16, 21 mstari wake wa 16 inasema je?
Anayetangatanga mbali na njia ya busara atajikuta ametua miongoni mwa wafu.
Asema mtu anayeangaanga wala anayetangatanga, anayezunguka zunguka na kuacha njia ya ufahamu mambo ya Mungu atapumzika katika makutano ya wafu. Bwana tubariki tena. Kama hautengenezi njia yako, mapumziko yako ni njia ya wafu. Uerevuke upande ushuke. Ndio kwa maana kama unasoma nani Ufunuo, anasema mzuri, asema una jina, ile jina la uhai, lakini wewe mwenyewe ushakufa. Watu wanaziaka kufa ni mpaka tunaenda tu bana kuingiza kwa morgue. Ah ah. Ukikuwa tu naishi katika dhambi ni mwenye kufa. Hauna mzima tena. Vitu kuna tena habina uhai tena. Ndio kwa maana mwenye kutangatanga anaacha ufahamu, mwisho yake ni nini? Ni mauti. Anaishi katika kutaniko la wafu. Ndio vile gisi maandiko iko. Shetani aliambiwa vinanda vyako na vinubi vyako biko kule, bale babibi nyo bale vile vimanani vile biko nacheza yulu tum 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 tum, heshima yake yote kule chini. Ora alikuwa na heshima kule yulu, leo kule chini. Unaweza shetani hawezi kutubu? Nani alikufundisha? Shetani anaweza akatubu wakati wake na mahubiri yake haijaenea. Anajua mzuri wakati yake. Anaongeaka na Mungu, anaweza kumwambia Baba nisamee, na Mungu atamsamee. Ila anajua ile temps ya millénaire washamwambia atafungwa miaka, ndio pale anapaswa kutengeneza. Kama atengeneze, ndio peko maamuzi ya kumwangamiza milele. Bwana tubariki tena. Njo kwa maana hata ile saa mapepo akamsikia Yesu akasema huyu aikalaki wa mizana angamizanaka, Bwana utuonee huruma, tuingie hata mbanguruwe wale, kwa sababu wakati yetu haijaenea. Wakati yako ni wewe, uko na muda mfupi, lakini bobe uko na muda mrefu, na banajua wakati yabo, pale tutaingia mule, pale tutafanya hivi, pale tutafanya hivi, anajua. Kama unafuata mafundisho, hata siku ya kulainiwa alitambua kuwa mimi nitalainiwa, alijua talainiwa, alijua. Na leo hii anaongea na muumba wako, usimfuatilie. Kazi yake ni kuacha kumoto, na tena akitubu hapa sasa, ba mingi batalungula, yeye anaokoka. Bwana tubariki tena, kwa sababu atabacha munjia panda. Ulikuwa mngujitapa mngujisifu juu mtu kama unampa sifa, unampa mamlaka, unampa kyokyote, anajisabu na wewe mwenyewe ulimupa na kusabu. Siku hata wewe mwenyewe ushatoka mu vile vitu, atabakia tu vile vile. Bangapi wafumu walipatia watu manani na walishatubu wanaviacha, bale watu weko vile vile. Unawazia shetani akitubu bengine watabakiaje? Atabacha mumpepo. Ndio kwa maana Yesu akasema mpaka na wewe uyue Mungu, umwamini, utubu dhambi yako.
Bwana tubariki tena. Anasema juu yetu, eko natuhubiri sisi. Mahubiri yake shetani ashahubiriwaka na anaijua. Na ndio kwa maana neno anaijua. Wanaanza kuhubiriana na Yesu hivi. Anajua neno. Ni kwako wewe na mimi tuifungule hii neno ya Mungu itupe uzima. Kwa sababu tukimfuatilia ule tutaishi katika kutaniko la wafu. Bwana tubariki tena. Kile nilitaka kusema leo ni usiishi katika kutaniko la wafu. Usiishi na hali ya kutaniko la wafu. Ikala katikati ya watu walikuwa na uzima. Neema inajaza neema ingine, upako inajaza upako wingine, nguvu inajaza nguvu ingine. Kama Mungu alituweka pamoja, huyu akinifundisha nasikia na huyu ananifundisha nasikia, niko nenda napanda pawe moya ukapandi vya bongo. Bwana tubariki tena. Au ukapandi wapi? Hakuna. Maandiko iko wazi kabisa. Paulo kukutana na Yesu vis-a-vis kwa show macho anamuona. Aliamua nini? Mkuye mniombe mniwekee mikono. Magari alikuwa na Barnaba, alikuwa na banani, akawatafuta wa Petro waweke mikono. Kuna sheria ile tunatakiwa tufanye, ila ni kujishusha na kutengeneza. Bwana tutupa neno. Amen.
Amen.
Ndio kwa maana ikuwe baimbaji, mkiona neema ingine iko nje, inatakiwa kumibariki mupande, muitafute. Baombaji muitafute, kila mtu aitafute ili upande na Mungu akuwezeshe. Bwana tubariki tena. Nilipenda mahubiri ya jana, nasema umtafute Mungu mpaka mwisho. Ile ni kitu cha mafaa zaidi, na utengeneze kila dhambi yako yote ili Bwana akubariki na akuwezeshe. Usipofanya vile utashindwa, utakuwa kwa mlango unashindwa, kwa sababu Bwana ni mmoja tu na Mungu ni mmoja tu, kila kitu ni kimoja tu, na upako tunaitosha kwa mtu mmoja tu, neema tunaitosha kwa Mungu mmoja tu, ila tu kujishusha na kutengeneza. Hatutaishi katika kutaniko la wafu, na uzima wa milele itakuwa pamoja na shie. Ila kama ufanye vile, ile siku ya mwisho kwa mlango pale utamkuta malaika anasimama. Mama huyu atubu, nilitubuaka kwa Pastor Jean Pierre. Pastor Jean Pierre atamuita hata kama iko wapi. Ya bwana wewe, huyo anasema alitubuaka. Hata mzee hapa anakuwa na ile neema ya kusababu, ile siku ile neema itapotea. Kwa sababu shetani ndio anailetaka mtu asabu. Ile siku ataona maisha yako mzuri na siku kuna tubu vyote ulisemaka atavikumbuka. Na atabisema. Njoo kwa maana maandiko yanasema nitaita udongo ishuhudie kwa kila mtu. Bulongo utasema mtu alifiaka hapa yeye. Maji itasema huyu alijitupaka yeye huyu. Mti huyu alijitundika hapa yeye huyu. Sasa mtu atashinda je kukumbuka? Atakumbuka. Bulongo ndio unakumbuka sasa mtu. Atakumbuka. Njoo kwa maana kama unatubu, tubu na hakikisha. Kwa sababu siku ya hukumu, siku ya kuingia watakuuliza. Kuna zambi mwako tu bwana, nilimwambia fulani fulani kwa hii mambo iko je? Sasa hatujui. Haujui sasa ndio video yote wanaiweka pale unaiangalia bien television au namo na unaingia kumoto, ulikuwa katikati ya kutaniko la wafu katika dunia. Na kule utenda ni katika kutaniko ya banani ya bafu. Mezali anasema. Bwana bariki maneno yake. Amen.